Urithi wenye tija ni ule unaojengwa na mapokeo yaliyoandaliwa vyema kwa nidhamu ya upendo. Urithi huo hujenga jamii imara zenye kujitambua na kuwajibika. Urithi huo hupokezana vizazi hadi vizazi kupitia mafunzo ndani ya jamii hizo. Utangulizi huu ndio unaotufungulia kurasa ndani ya darasa la leo. Tutapata kusikia simulizi, ushauri na maoni ya kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu katika kitabu alichokipa jina lake, Jamal Rwambow, Maisha ya Kachero wa Jeshi la Polisi. Mimi ni Maureen Minanago na kusihi usiondoke. Jamal Mandenda Rwambow ni kamishna msaidizi mwandamizi aliyestaafu miaka 10 iliyopita. Alilitumikia jeshi la polisi nchini kwa miaka 39 kuanzia mwaka 1974 mpaka 2013. Baada ya kustaafu, alijikita katika sanaa ya uandishi. SACP Rwambow anasimulia sababu za kuwa msanii wa maandishi na kuanza kuandikia maisha yake.
Nilianza kuandika kitabu kuhusu maisha yangu, na sababu zilizofanya nianze kuandika kitabu ni baada ya kugundua kwamba watu wengi ambao wameyafanyia serikali hii mambo makubwa sana wamekuwa wakilalamika kwamba mambo yao hayajulikani na wao wenyewe hawathaminiwi. Na mimi nikasema hapana, ngoja niwe msemaji kwa niaba yao, baada ya kugundua kwamba hayo mambo makubwa waliyofanya wao hayajulikani kwa sababu hawakuyaandika na hivyo kukosa kumbukumbu.
Kwa ulaji wa chumvi nyingi, hakuishiwa misemo ambayo aliiweka kitabuni pia. Anasema mara nyingi chui huuliwa kutokana na uzuri wa ngozi zao. Uwezo wake wa uandishi ulitokana na nini?
Jambo ambalo linashangaza wengi, mimi sijawahi kuhudhuria mafunzo yote ya uandishi, lakini kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa inanipa fursa ya kuandika taarifa, ya kukusanya habari za matukio na hali kama hiyo. Kwa hiyo nikajiona naweza nikawa mwandishi nzuri. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi kusimama badala ya watu, kujaribu kuongea yale ambayo mimi nimekutana nayo. Nadhani ndio hivyo. Na mimi nipo karibu sana na watu, kwa hiyo yale ninayosikia kutoka kwa watu na yatafsiri katika hali ya tungo mbalimbali, na tungo zangu zipo katika staili hiyo.
Amestaafu tu akaandikia maisha yake. Kwa nini hakuanza na kingine?
Ilikuwa na sababu nyingi. Ninapozungumzia maisha yangu, hayo ndio maisha niliyopitia. Kwa hiyo kulikuwa na sababu zote za kuwaeleza watu ambao hawajui nimetokea wapi, makuzi yangu yalikuwaje, malezi yangu yalikuwaje, shule ilikuwa vipi, mikasa niliyokutana nayo shuleni. Kwa hiyo mtu anaweza kuona ama uadilifu niliokuwa nao au weledi niliokuwa nao toka utotoni katika malezi na hali kama hiyo. Kwa hiyo na nimeandika kila kitu pale ambapo nilifanya vibaya, niliandika nilifanya vibaya katika eneo hili. Kwa hiyo kuzungumza kuhusu mimi mwenyewe inapendeza sana, na hakuna mtu mwingine anajua zaidi ya mimi mwenyewe, kwa sababu wazazi wangu ambao wametangulia mbele ya haki wangeweza kuyasema haya ninayoyasema, lakini nilipata faida ya kuwauliza wakati bado wakiwa hai, kwa nini walinipa jina hili, hii ilikuwaje, ilikuwaje. Na wakati wowote nikawa na mimi nafahamu, naona ufahari juu ya jinsi nilivyo.
Kuna namna mbalimbali za kuandika kitabu kumhusu mwandishi. Msanii huyu alipanga vipi mfululizo wa kitabu chake?
Kitabu changu kilikuwa kinakwenda na miaka. Kwa hiyo sura ya kwanza ukiangalia ilikuwa inazungumzia miaka 15 ya kwanza. Alafu sura ya pili sasa nikaja kuzungumzia miaka 6 na nusu ya maisha yangu, ambayo katika miaka 6 na nusu yanahusisha elimu yangu ya sekondari ya O level kuanzia mwaka 1968 mpaka mwaka 1971 katika shule ya sekondari ya Azania, lakini pia inahusisha miaka miwili ya elimu ya juu ya sekondari, kwamba mwaka 72 na 73 nilikuwa Mwanafunzi wa shule ya sekondari Mzumbe nikisoma darasa la 13 na la 14. Ile miezi 6 iliyohusisha katika sura hiyo ni ule muda niliotumia kutumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Wakati ule tulikuwa tunakwenda miezi 6. Kwa hiyo nilizungumzia miezi 6 niliyokumbana nayo nikiwa recruit katika kambi ya kujenga taifa pale Mafinga JKT. Kwa hiyo hiyo ndio sura ya pili. Kwa hiyo utaona maisha ya sekondari yalivyokuwa, nilivyokutana na watu mbalimbali katika maisha ya sekondari, miongoni mwao wengine ni maarufu sana, akiwemo daktari mahiri sana sasa hivi anashughulikia magonjwa mengi akiwemo magonjwa ya sukari, Dr. Kaushik Ramaiya, ambaye nadhani mmoja kati ya wakurugenzi wa pale hospitali ya Hindu Mandal. Lakini pia katika stori humo humo utamkuta kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Kamishna Suleiman Kova, tulikuwa naye katika masomo hayo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wengi nijaribu kuwakumbuka tuliosoma nao. Hiyo ndio miaka 6 na nusu ya maisha yangu. Niliandika yale yanayonihusu mimi. Sasa mimi kama mimi katika maisha yangu sipo peke yangu. Sikuwa peke yangu. Nimekuwa na watu walikuwa wanafanya maisha yangu yawe yalivyo. Kama nilikuwa mtu bora ni kutokana na hao nilioshirikiana nao katika maisha yangu, na nikaona bora niwaandike.
Basi sasa tupate simulizi kidogo tu kati ya mengi yaliyoelezwa kitabuni. Baada ya mzee Mohamed Salehe Rwambow na mkewe Bihawa Seif Mopei Rwambow kumpata mtoto huyu wa kiume, waliamua kumuita jina la Jamal. Kwa mantiki ipi walifanya hivyo?
Niliitwa Jamal kwa imani ya wazazi waliokuwa nayo kwamba inaaminika wakati ule nilipozaliwa sura yangu ilikuwa nzuri sana, na wakaamini wanipe jina la Jamal ambalo lilitokana na Kiarabu. Jamal ina maana ya uzuri. Kwao sura yangu nzuri waliona inaendana na jina langu, na wakaamini kwamba mara nyingi mtoto mwenye sura nzuri anatokea pia kuwa na roho nzuri na matendo yake mazuri. Kwa hiyo hayo makuzi niliyokuwa nayo, watu wakifahamu maana ya jina langu, wakaona jinsi nilivyo, wanapata picha halisi kabisa kwamba kumbe wazazi hawakukosea kunipa lile jina, kwa sababu wengi wananiona katika matendo mazuri, katika matendo ya ushirikiano na hali kama hiyo.
Naam, anasema wazazi hawakukosea. Lakini kabla ya kuanza shule ya msingi mnamo 1961 alipata jina lingine alilopewa na wakazi wa Utete kutokana na kipaji chake cha kuimba.
Zamani sana nikiwa mdogo, tena hata kabla sijaenda shule, mimi nilikuwa napenda sana kuigiza nyimbo za wanamuziki wa zamani. Na mmoja kati ya wanamuziki wakati ule alikuwa ni Mwenda Jean Bosco, ambaye alikuwa anaimba nyimbo nyingi sana. Na mimi kwa ubunifu, kwa kusikiliza, nikawa naziimba kwa watu mbalimbali pale nyumbani kwetu Utete, na wale niliokuwa nawaimbia sikuwa nawaimbia bure. Ilikuwa mtu ananipa ujira wa senti 1. Tatizo tu lilikuja pale ambapo namwimbia mtu alafu anakataa kunilipa. Kwa kweli vita yake ilikuwa kubwa, na mimi silaha yangu kubwa ilikuwa kulia. Nitalia mpaka ananipa hela zangu.
Wivu napo ni bubaya sana. Kijana moja alifukuza mke wake. Yule bwana ni mtu mwenye kuheshimiwa, alianza kumfuata usiku sana. Chache bibi na mapendo, kama bibi anakosa umurumie. Chache bibi na mapendo.
Moja kati ya mafanikio makubwa aliyoyafanya katika utumishi wake ni pamoja na kutokomeza mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Alitumia mbinu gani kutekeleza hili?
Ni jambo moja kubwa sana. Nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, niliweza mimi na wenzangu kufanikiwa kukomesha mauaji ya wenye ulemavu wa ngozi. Makosa ambayo yalikuwa yanaibisha taifa letu kwa nyakati tofauti. Na jinsi gani nilifanikiwa ni pale baada ya kugundua kwamba mauaji ni kama ni uhalifu kama makosa mengine, na uhalifu ni zao la jamii. Nilijua kwamba wale wanaojihusisha na vitendo vya mauaji na walemavu wa ngozi walikuwa wanatokana na jamii ya watu wa Mwanza. Kwa hiyo kama kamanda ilinilazimu sasa niombe jamii ya watu wa Mwanza kwanza waniamini kwamba nipo pale kwa ajili ya kushirikiana nao katika kupambana na uhalifu wa aina zote na kulinda maisha na mali zao, lakini pia wawe tayari kunipa taarifa za wale wahalifu wanaohusika na makosa mbalimbali, wakiwemo wale wanaojihusisha na mauaji ya wenye ulemavu wa ngozi. Niliwaahidi kwamba yeyote ambaye angenipa taarifa sahihi ningeweza kumzawadia shilingi milioni 1 kwa kushirikiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati huo. Naye alisema yeyote ambaye angepewa milioni 1 na Kamanda Rwambow, na yeye angeongeza milioni 1. Kwa hiyo kulikuwa na shilingi milioni 2 kwa mtoa siri yote ambaye angetoa taarifa. Njia hiyo ilionekana kusaidia sana kwa sababu watu wengi walijitokeza katika kutoa habari sahihi za watu waliohusika, na sisi tuliwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya dola, na hivyo basi kuweza kukomesha hayo matukio.
Tukio hili na mengine mengi vilimpa heshima ya kuitwa mtumishi aliyetukuka wa Jeshi la Polisi Tanzania. Mtumishi aliyetukuka ni nani?
Maana yake rahisi ni kwamba ni utumishi usiokuwa na mashaka, na ndio maana mpaka sasa kwa wale wanaomfahamu Jamal Rwambow wanajaribu kutafuta dosari japo ndogo ya katika utumishi wake, walishindwa kuipata. Huyo ndio Jamal Rwambow ambaye leo napata bahati ya kuongea na TBC kuhusu maisha yangu, kuhusu kitabu changu.
Turudi katika uandishi wa kitabu. Tofauti na vitabu vingine alivyoandika, hiki pekee ni kikubwa. Muundo huu uliwezaje kumpa mrejesho yeye kama mwandishi chipukizi?
Bahati mbaya, licha ya watu kuwa na vitabu hivi, maswali wanayoniuliza napata mrejesho kwamba hawajasoma kitabu changu, kwa sababu mengi wanayouliza yapo katika simulizi za maisha yangu. Kwa hiyo katika hali hiyo nikaona ili wayapate mengi, basi angalau wayapate katika staili ya vitabu vyenye kurasa chache ambazo zitawapa mafunzo ndani yake na kuweza kufurahia kile wanachokisoma. Ndio maana nimekuja na staili ya kutunga vitabu vyenye kurasa chache chache ukilinganisha na ile kitabu chenye kurasa nyingi. Sishauri wengine wafanye mimi ninavyofanya, kwa sababu kila mtu ana staili yake na ana mrejesho kwa kazi yake anayoifanya. Labda ningezidi kuwatia moyo tu waandishi wenzangu wajitahidi kuandika, na katika kuandika licha ya kufaidika wao katika maana ya afya zao za akili zinazidi kutibika, lakini pia kuna kuwasaidia watu wengine kupata elimu kupitia maandishi. Kila mtu anaweza kusimulia maisha yake, na uandishi sio kitu kigumu. Inashangaza sana kuona kwamba tusio waandishi ndio tunakuwa waandishi, lakini wale waandishi hawataki kuandika. Hii kidogo inasikitisha. Ningependa sana kuona waandishi wengi wanajikita katika uandishi wa mambo mbalimbali. Wasiwe tu ni watu wa kuandika habari za kila siku, lakini hawezi kuandika nje ya habari za kila siku wanazozikusanya. Waende mbali zaidi ya hapo. Kila mtu anaweza kuandika na kila mtu anahitaji kusoma. Na sasa hivi serikali yetu ya Mama Samia inawatambua waandishi kama wasanii wa maandishi, na wanaweza kufaidika na mikopo Kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kupitia sanaa zao za maandishi. Hata wale ambao hawakwenda katika vyuo vya uandishi wanaweza kuandika na wakaandika vizuri, labda pengine hata kuzidi waliokwenda katika vyuo. Inategemea wanataka kuandika nini, na pale ambapo wanahitaji msaada kidogo, wasisite kupata msaada kwa watu wenye taaluma waliosomea masuala ya uandishi. Watu wawe halisia, waishi maisha kiuhalisia, haitowasumbua katika maisha yao. Huna sababu ya kujikweza wakati huna kitu cha kujikweza. Sasa hawa wanaojikweza pasipokuwa na sababu, kimsingi ni malimbukeni na wastahili kuna nini. Mimi ni shauri wale wote wanaweza kuandika waandike na wasikatishwe tamaa. Maana kuna wengine wanapoandika wanawakatisha tamaa. Mimi pia nimepitia vikwazo hivyo.
SACP Rwambow anasema kuna umuhimu wa kusoma kujiongezea maarifa na kuna faida pia ya kuandika mawazo yetu ili yaishi kwa urithi wa vizazi vijavyo. Yeye aliwezaje kuandika kuhusu maisha yake?
Kwanza, utamaduni wa kusoma kwa Watanzania wengi sio karibu sana, na hasa ukiangalia sasa hivi ni wapitiaji wazuri wa mambo mengine mengine, lakini kusoma vitabu ni shida kidogo. Lakini wale wanaosoma wanafurahi wanapoona kwamba kitu kinachosomwa kinakuwa na mantiki ndani yake. Ya tafiti zilikuwa nyingi, na tafiti hizo zitokana na wale watu hasa wazazi wangu waliotangulia. Hivi vitu nilikuwa navyo navijua, nikawa naishi navyo mpaka ijuzi tu, miaka 3 iliyopita nikaamua kuandika kitabu. Lakini sikutarajia hata wakati ule nataka kujijua kuhusu mimi mwenyewe, sikujua kama siku moja nitakuwa mwandishi wa vitabu. Lakini kupitia wao, kupitia mazingira niliyoishi na mengi, kwa sababu nayajua, ndio niliokuwa nimeweka katika nani. Hivyo vitabu vyangu vingine vilivyofuata nayo inatokana na ile hali ambayo nimekutana nayo katika maisha, kuyasikia, mengine ya kufikiria katika hali hii, hali inakuwaje na hali kama hiyo.
Maisha ya Kachero wa Jeshi la Polisi ni kitabu chake cha kwanza, lakini anasema vipo vingine vinne.
Kitabu kimoja hakijatoka ni Kutoka Moja Mpaka Mbili. Kutoka Moja Mpaka Mbili ni kitabu ambacho nimejaribu kuelezea nilipojitosa katika siasa kugombea nafasi mbalimbali. Mara ya kwanza katika kura za maoni nilipokuwa nataka ubunge huko wilayani Rufiji nilipata kura moja, lakini juzi nilipogombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Mtemvu alitupiga na kitu kizito, nilipata kura 2. Kwa hiyo niliamua niandike kitabu kuhusu Kutoka Moja Mpaka Mbili. Ndani yake ukisoma ndio unaona la, kumbe kutoka moja kwenda mbili ni aina fulani ya ushindi, tena wa 100%. Kwa hiyo licha ya kupata kura 2, mimi nilijiona ni mshindi kwa asilimia zote.
Hongera sana.
Asante sana.
Kukata tamaa ni mwiko. Ilikuwaje siasa?
Ile hali ya kusaidia watu ni hali ambayo ninayo na nitaendelea kuwa nayo. Wakati fulani unataka kusaidia watu lakini watu hawataki kuwasaidia. Inapofikia hatua hiyo unakuwa huna jinsi isipokuwa kukubali matokeo, na hasa unapojiingiza katika masuala ya siasa. Lengo kubwa labda unapotaka uongozi fulani wa kisiasa ni ile ari ya kutaka kuwasaidia wenzako kuyafanya yale ambayo unayajua yanaweza kuwatoa hatua moja kwenda nyingine. Lakini mara kadhaa nimejaribu hiyo, nimeona wenye maamuzi wanaona msaada huo hauhitaji. Wasipohitaji basi maisha yanaendelea, lakini moyo wa kusaidia, moyo wa upendo upo na nimezaliwa nao.
Kwa wale viongozi ambao wako madarakani lakini wanajiangalia wao zaidi kwamba shida za watu ziendelee tu, unawaambiaje?
Au tatizo lao kubwa linatokana na kukosa nidhamu ya kusikiliza, sio wepesi wa kusikiliza. Maanake lengo la kusikiliza ni kusikia matatizo na kuchukua hatua. Ndani ya jeshi la polisi, mfano mzuri ni IGP wa sasa, Afande Wambura.
Huyu ni mmoja kati ya maafisa ambao wanayo nidhamu ya kusikiliza. Wakati wowote ukimpigia simu kwa jambo lolote atakusikiliza, mtashauriana na hali inakwenda hivyo. Kwa hiyo swala la nidhamu ya kusikiliza ndio linafanya mambo yaende au mambo yasiende. Lakini mtu asiyekuwa na nidhamu ya kusikiliza, kwa hakika ndiyo chanzo cha matatizo mahala popote. Kwa hiyo viongozi wenye dhamana, viongozi wenye dhamana za kisiasa, viongozi wenye dhamana kwenye utumishi wa umma, pale wanapokosa hiyo nidhamu, hakuna kitu, lazima migogoro itakuwepo. Na wanakuwa wepesi sana kujikomba komba, hakujiweka karibu kwa viongozi kuonyesha kwamba wanafanya sana, lakini wasipokuwa na viongozi wale, basi huko wananchi wanaowakilisha labda hawawasikilizi. Na ndio maana wakati fulani wananchi wanaamua, kwa sababu hawasikilizwi, kwenda na mabango pale ambapo viongozi wakuu wanapokwenda katika maeneo yao, na kuonyesha tunahitaji kusikilizwa kwa haya tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mtu anayejali watu kwa kuwasikiliza na kuchukua hatua juu ya matatizo yao, kwa hakika atakuwa kiongozi mzuri. Dr. Kikwete alikuwa mmoja kati ya wasikivu. Nakumbuka mmoja kati ya vitu alivyofanya wakati akiwa katika utumishi na ambacho kinaonyesha jinsi gani alivyokuwa na nidhamu ya juu katika kusikiliza, alipotufungia mkutano wa maafisa wakuu wa polisi pale Dodoma mwaka 2003, aliamua kufanya vitu viwili pasipo kila mmoja wetu kutegemea. Jambo la kwanza, alitualika tupate chakula cha usiku naye Ikulu ndogo pale Dodoma akiwa madarakani. Baada ya kupata chakula, akatoa fursa kwa makamanda wote, kila mtu apige naye picha moja moja, na tulikuwa makamanda pale kama 200. Sasa makamanda 200 kupiga picha kila mmoja sio kitu kidogo. Mwaliko wake alitegemea makamanda tutatumia fursa ile ya kupiga naye picha kueleza matatizo tuliyokuwa nayo. Bahati mbaya nasema hii leo, sikuwahi kusema huko nyuma, ingawa katika kitabu changu nilidokeza kidogo, ni kwamba sio makamanda wote waliothubutu kutumia nafasi hiyo isipokuwa mimi peke yangu.
Kamishna huyu msaidizi mwandamizi mstaafu anamalizia kwa kusema,
Kama wewe huna nidhamu hiyo, kwanza unakuwa na kiburi, kwa sababu hutaki kusikiliza, unaona wewe ndio unajua, hutaki kuambiwa lolote, na hata ukiambiwa unapuuza, unaangalia nani anakuambia, na hilo linawaharibia wengi sana.
nidhamu ya kusikiliza ndiyo kila kitu. Ni kwa namna gani tunapaswa kujifunza nidhamu hii? Usikose kipindi kijacho.
Kanamuke kasipona bwana tumba, ni kama kinga ya sipona lampitumba. Siwende umwambie Baba Bosco wabayeke, umwambie ende akalale kwabo.
Maureen Minanago, amani iwe nawe.